Na mtazamaji, basi popote pale ulipo, karibu sana katika mazungumzo haya mafupi tu. Hapa nipo katika banda la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Hii ni Top Plus TV ambayo unaitazama kupitia kingamuzi cha Star Times channel 116, Continental Decoder, lakini pia kupitia TV cable nchi nzima. Karibu sana. Mimi ni James William na ninaye hapa mwenyeji wangu, maana mimi ndio mgeni nimefika katika eneo lao, kwa hiyo yeye atajitambulisha. Karibu sana.
Asante sana. Karibu, mimi naitwa Gaudensia Simwanza, ni meneja mawasiliano na elimu kwa umma, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA.
Okay. Naam, madam, tungependa kufahamu majukumu ya TMDA. TMDA ina majukumu gani?
Mamlaka hii kama ambavyo nimeitambulisha kwa jina la Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba au kwa Kiingereza tunasema Tanzania Medicines and Medical Devices Authority, ndio maana kifupi chake tunasema TMDA. Ina jukumu la kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Lakini sasa kuanzia Julai 1 tumepewa pia jukumu la kudhibiti tumbaku na mazao yake.
Aha, okay.
Kwa hivyo unakuta wigo wa TMDA sasa unaendelea kupanuka. Yeah. Kwa hivyo katika kusema kwamba tunahakikisha ubora, usalama na ufanisi wa hizo bidhaa, tuna mifumo mbalimbali ambayo tunayo. Kwanza tunahakikisha kwamba bidhaa hizi lazima ziwe zimesajiliwa. Kwa sababu kupitia usajili ndipo tunajua bidhaa hii ni bora, ni salama na fanisi. Lakini pia mifumo ya usajili inahusisha pia tunasema uchunguzi wa kimaabara. Tunaposajili bidhaa tunalazimika kupeleka maabara. Na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ina maabara ambayo tunasema ni maabara ya udhibiti, ambayo jukumu lake ni kujiridhisha kwamba hizi bidhaa zina ubora, zina usalama. Lakini je, tukisema ufanisi, zinao ufanisi? Ndipo tunazisajili. Na katika swala zima la udhibiti, unakuta baada ya kusajili bidhaa inaenda katika soko, tuna mifumo mingine ambayo inafanya kazi ili kujiridhisha sasa bado bidhaa hizi zinaendelea kuwa na ubora, usalama na ufanisi. Kwa mfano tuna mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji. Ukaguzi unalenga katika kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo ziko katika soko ni zile zile zenye ubora, zenye usalama na ufanisi kama ambavyo wakati tunazisajili. Kwa maana kwamba bidhaa hizi zinapokuwa katika soko tunaendelea kuzifuatilia pia. Na usajili unadumu miaka 5. Sasa ndani ya hii miaka 5 mamlaka ina jukumu la kuhakikisha bidhaa iko katika soko inaendelea kukidhi matakwa ya sheria, kwa maana kwamba zina ubora, zina usalama na ufanisi.
Okay.
Kwa hivyo mifumo hii inalenga katika kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinaendelea kukidhi matakwa ya sheria. Lakini pia kwa sababu bidhaa tunazozidhibiti ni bidhaa ambazo zinahusika moja kwa moja na afya, kwa hivyo yawezekana kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wamepata madhara, wametumia bidhaa wamepata madhara. Na hii mifumo iko duniani kote, kwa sababu dawa kama dawa tunasema ni sumu, lakini sumu ile inakuwa inalenga kutibu tatizo fulani.
Yeah.
Sasa kwa sababu unaangalia wakati dawa inaingia katika mfumo wa utibu, wanaangalia tunasema benefit au tuseme faida wakilinganisha na hasara. Kwa mfano, faida ya dawa malaria ni kutibu malaria. Lakini ikiwa kwamba mtu anaweza akanywa ile dawa akapata mauzi madogo madogo, mauzi kwa mfano akatapika au ikamchosha, lakini mwisho wa siku anapona. Kwa hiyo tunasema faida ni kubwa ukilinganisha hasara ambayo ni ile mauzi madogo madogo, labda mtu atatapika au itamchosha, viungo vitachoka, lakini mwisho wa siku anapona. Kwa hivyo unaangalia faida ni kubwa kuliko faida ni kubwa kwa sababu anapona malaria, lakini mauzi haya madogo madogo ni hasara ambayo ni ndogo sana.
Okay.
Kwa hivyo sasa yawezekana pia mtu akanywa dawa akapata hasara, kwa maana kwamba ni akapata madhara. Kwa hiyo tunaangalia wakati dawa inatengenezwa, tulisema kwamba kwa mfano madhara au tunasema side effect kitaalamu, madhara yake ni haya. Sasa ikaonekana kwamba madhara yakawa tofauti na yale ambayo yanatarajiwa. Kwa hivyo ni lazima mamlaka ijue. Kwa hivyo tuna mifumo pia ya ufuatiliaji wa madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Tunaita kitaalamu adverse drug reaction, au kwenye vifaa tiba tunasema ufuatiliaji wa madhara yanayotokana na matukio mbalimbali mkiwa mtu ametumia kifaa tiba.
Okay.
Kwa hivyo na yenyewe tunafuatilia. Sasa kwa sababu tunafuatilia, tukipata taarifa zikiwa tunazozipata zinachanganyika pia na Shirika la Afya Duniani. Tuna mfumo ambao ni maalum kabisa unaitwa VigiFlow, taarifa zinachanganywa kule. Kwa hivyo ukisikia labda dawa fulani imeondolewa katika soko ni kutokana na madhara ambayo yanakuwa yamerekodiwa. Kwa hivyo hiyo ndivyo ambavyo tunafanyia kazi. Lakini mfumo mwingine ambao tuko nao ndani ya mamlaka ni utoaji elimu.
Sheria inatambua swala zima la utoaji elimu ili wananchi sasa tunasema wafanye maamuzi sahihi wakati wanatumia hizi bidhaa. Na ndio maana tuko hapa Sabasaba tunatoa elimu juu ya matumizi sahihi ya bidhaa ambazo tunazisimamia, dawa, vifaa tiba, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo mtu anawezekana alikuwa hajui namna ya kuvitumia. Kwa hiyo tunawaelewesha ili mwisho wa siku apate faida ambayo inatarajiwa kutokana na hizi bidhaa ambazo tunazisimamia.
Okay. Katika utekelezaji wa majukumu yenu ni taasisi zipi ambapo mmekuwa na ushirikiano nazo kwamba ili mfikie malengo yenu lazima kuna taasisi fulani ambazo mnaendana ili kutekeleza majukumu yenu? Taasisi zipi hizo?
Labda niseme kwamba hizi taasisi maadam ni taasisi za serikali, kila taasisi inakuwa inaundwa kwa mujibu wa sheria. Sheria ambayo imeiunda Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba tunaita ni sheria ya Dawa na Vifaa Tiba sura 219. Kwa hivyo kila taasisi, ukisikia taasisi ya serikali lazima iundwe kwa sheria. Na katika sheria wanakuwa wameainisha majukumu ambayo kila taasisi inatakiwa yafanye. Sasa kwa sababu hizi taasisi zote ziko chini ya mwamvuli mmoja, ni serikali, huwezi ukasema unafanya kazi peke yako, lazima mnashirikiana na wadau mbalimbali. Kwa mfano sisi mamlaka tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao. Kwa mfano tunaongelea, tuna wadau ambao ni taasisi za utafiti. Kwa mfano tukiwaangalia wenzetu NIMR, wenyewe wanafanya tafiti mbalimbali za magonjwa ya binadamu, lazima tushirikiane nao.
Okay.
Lakini unakuta tuna wadau ambao unakuta kwa mfano TBS, wao wanaweka viwango vya kitaifa. Kwa hivyo ni wadau ambao lazima tushirikiane nao. Lakini pia unakuta kuna wadau kwa mfano wasimamizi mbalimbali wa sheria. Kwa mfano tumesema kwamba tunafanya kaguzi mbalimbali. Kaguzi kama kaguzi ni kitu ambacho labda watu hawajakizoea sana. Mtu ukimwambia unaenda kumkagua, kwa hivyo anaweza kaja akawa na silaha. Kwa hivyo lazima uwe na vyombo mbalimbali vya sheria uwe nao ili mazingira yale mnafanya ukaguzi yawe ya amani, kwamba kusiwe na tatizo lolote la kuathiri mmoja au mwingine. Lakini pia tuna wadau wengine, kwa mfano TAMISEMI, local government, wale tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa, kwa sababu wananchi kama wananchi wako kule kwenye local government.
Okay.
Kwa hivyo lazima tufanye nao kazi kwa karibu zaidi. Lakini tuna wadau wengine ambao sio wa serikali, wadau tunasema private sector. Kwa mfano tunaongelea wadau ambao wanazalisha dawa. Wale ni wadau muhimu sana kwa sababu lazima wazalishe, sisi tuangalie zinakidhi ndipo turuhusu kwenda katika soko. Lakini tuna wadau ambao ni importers au tuseme waingizaji wa bidhaa katika soko letu la Tanzania. Wale lazima pia tufanye nao kazi kwa karibu zaidi, tuwaelekeze matakwa ya sheria ni nini na wao wanatakiwa wafanye nini, wajibu wao ni nini. Lakini tuna wadau wengine ambao tunasema ni wa kimataifa. Kwa mfano tuna shirika la afya duniani, tuna European taasisi za tuna European Union ambao wenyewe wanadili moja kwa moja na masuala ya afya, wala wanadili moja kwa moja na masuala ya afya. Tuna SADC, tuna East African Union. Hao wote tunafanya nao kazi kwa karibu katika kuhakikisha kwamba tunamlinda huyu mwananchi ambaye anaishi katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa mtazamaji, basi kama ambavyo umeweza kusikia mengi hapa ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mamlaka hii ya TMDA kama ambavyo umeweza kusikia. Madam, kuna kitu kimoja wakati mwingine kuna baadhi ya watu kinaletea mkanganyiko. Ikatokea imebainika sehemu kuna vipodozi vyenye viambato sumu. Taasisi ipi hasa hapa inahusika, TBS ama TMDA?
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019, serikali kupitia tunasema sheria ya fedha ya mwaka 2019 ilihamisha baadhi ya majukumu kutoka iliyokuwa TFDA. Ilihamisha chakula na vipodozi vikaenda TBS, na ndio maana jina la iliyokuwa TFDA likabadilika likawa TMDA. Kwa hivyo hii TMDA unayoiona ilikuwa zamani inaitwa TFDA. Lakini kwa kuwa bidhaa ya chakula na bidhaa ya vipodozi ilihama kutoka TFDA ikapelekwa TBS, kwa hivyo taasisi ikabadilika jina.
TFDA, yes. TFDA.
Kwa hivyo kwa sasa hivi anayeshughulika na vipodozi ni TBS.
Ni TBS.
Yeah.
Okay. Basi kwa wewe mtazamaji ambaye basi umekuwa ukifuatilia mazungumzo yetu haya, kumbuka ni maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, na mimi nikalazimika basi kufika katika eneo hili la TMDA ili kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha. Bila shaka umekwenda kufahamu mengi zaidi. Kipindi hiki sasa cha maonesho haya, nini wito wako kwa Watanzania kuweza kufika hapa na kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali?
Kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzoni, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba tumejipanga vilivyo Na katika mwaka huu, Sabasaba ya mwaka huu, tumekuja na bidhaa murwa kabisa, bidhaa ambayo ndo tunaanza kuidhibiti, bidhaa ya tumbaku pamoja na mazao yake. Niwatake tu wananchi watembelee banda la TMDA wajifunze kwa nini tunasema tumbaku au tunasema kwa mfano kama hapo ukiangalia tuna ujumbe wetu murwa kabisa hapa tumeu display ambao tunasema kuweka ugoro katika mdomo haikubaliki, yani ni marufuku. Serikali imepiga marufuku kuweka ugoro, kutumia ugoro, kuweka ugoro katika mdomo. Waje wajifunze kwa nini leo tunasema ugoro haufai. Lakini pia tumesema tunadhibiti bidhaa za tumbaku pamoja na mazao yake. Karibuni ili mjifunze kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba.
Basi kufikia hapa hatuna la ziada mtazamaji. Yalikuwa mazungumzo yetu mafupi tu, na kama ambavyo umeweza kusikia, basi kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha mazungumzo haya, mimi ni James William, mpaka wakati mwingine tena, asante na kwaheri.